Man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, yoyote atakayemwelekea Mungu akamwamini Mungu akamkubali Mungu na akatenda mambo mazuri duniani, mtu huyo ana malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man ya'mal mithqala dharratin khayran yara, yoyote anayefanya jambo zuri akawashughulikia wasiokuwa na uwezo, akahakikisha dunia ni kisiwa cha amani na maelewano, basi mtu huyo kama ni jambo zuri, khairan yara, ataliona mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, turudi kwenye dini. Kurudi katika dini kunaepusha mizozo na mivutano, kama mivutano waliovutana Mayahudi na Manaswara. Mimi ndiyo wa peponi, wewe ni wa motoni. Tukirudi katika dini, hatutowagawanya watu tukawafanya hawa ni wa peponi, tukawafanya wale ni wa motoni. Litakuwa si jukumu letu sisi kugawa pepo na kugawa moto. Tutakaporudi kwenye dini ya Mungu na tukafanya mambo mazuri, tutambue ya kwamba kuvumiliana katika jamii ya Waislamu ni jambo litakuwepo tutakaporudi kwenye dini. Tutakaporudi katika dini, tutambue ya kwamba mapenzi, almahabba walmawadda, maelewano, mapenzi na kupendana yatarudi kati yetu, kwa sababu innamal mu'minun fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka udhun tadaa sairu ljismi au sairu ljasadi bisahri walhumma. Hii ndiyo sifa ya watu wenye dini. Sifa ya watu wenye dini, wana huruma. Kama unavyoona mwili mmoja, kichwa kikiuma usingizi utapotea, mkono ukiuma mwili mzima hauna amani na salama. Ndiyo sifa ya waumini. Ndugu zangu, haya yatapatikana Waislamu watakaporudi katika dini. Maybe wakati mwingine, huenda wakati mwingine mtu akahisi kwamba yuko katika dini, lakini ametoka katika dini pasi na kuielewa. Wakati mwingine inawezekana mtu akadhani kwamba anachofanya ni dini, kumbe anafanya tofauti na dini. Dini ina vigezo vyake. Dini inafunza watu kuvumiliana. Dini inafunza watu kupendana. Dini inafunza watu kuelewana. Dini inafunza watu kushirikiana. Jaribu kurudi nyuma historia ya madhehebu zetu zilizopo ndani ya ardhi ya Tanzania. Madhehebu za mwanzo kabisa kwa upande wa Waislamu zilizoingia nchi hizi pasi na kukosea ni madhhabu al-Jaafari au ni Shi'atu Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ukirudi ndani ya historia ya Watanzania na ya Tanzania, wasome Mashirazi walioingia mapema katika nchi hii. Mashirazi hawa au Washirazi hawa walioacha athari mpaka leo, kuanzia makaburi yao na magofu walioyaacha na makaburi yao mwambao wa Afrika Mashariki, watu hawa walikuwa ni Mashia. Na mpaka leo hii katika vijiji vya mwambao huu wa Tanzania na wa Kenya kuna watu wanaosema sisi ni Washirazi, na majina ya Kishirazi yamebakia. Na Mashirazi wapo waliotoka Tanzania kipindi hicho, vizazi vyao bado vipo katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na athari zao bado zipo ndani ya nchi ya Iran.
Lakini naomba niwaulize, mashia hawa waliotangulia kuingia mwambao wa Afrika Mashariki, je, waliishi kwa kuvutana na wakazi wa Afrika Mashariki? Waliishi kuwalazimisha kwamba wawe mashia? Walikaa kwa maelewano na mahusiano mazuri na watu wa mwambao wa Afrika.